Mamdogo.
Be. Karibu.
Sasa mamdogo, jambo lenyewe ambalo limenileta hapa, mamdogo siku hizi bwana anaota ndoto za ajabu sana.
Ndoto gani mwanangu alini?
Yaani kuna ndoto inanijia kila siku, kuna mtoto mdogo wa makamo ananijia usiku, sawa? Anaongea maneno ambayo mimi siyaelewi. Sasa nilijua ni mara ya kwanza nikaota, lakini baadaye nikajua kwamba itakuwa ni ndoto tu. Lakini sasa ni hali ambayo inajirudia kila siku.
Ngele mwanangu, nishakwambia toka muda mrefu. Njoo tukae wote hapa, lakini hutaki kunielewa.
Hivi mamdogo, unavyosema mimi niondoke pale nyumbani nije kwako hapa, pale kuna shida gani? Eh? Na unajua kabisa mimi pale nimekulia pale mpaka umri huu hapa tangu mtoto. Leo hii nihame niondoke.
Kule kwa kweli ni kwetu. Na yule ni mama yangu. Ndio maana nilikwambia njoo tukae wote hapa. Pale sio pazuri Ngele mwanangu. Nielewe mimi mama yako.
Sasa mamdogo unanichanganya. Kwa sababu gani? Eh? Bibi mimi nimeanza kukaa naye tangu mdogo, eh? Tangu mamangu amefariki, bibi kanichukua ananilea. Sasa unavyoniambia bibi yangu ana matatizo nashindwa kukuelewa.
Ngele, umeshindwa kunielewa.
Kwa hiyo mwenye shida ni nani? Bibi?
Nimesema basi wewe ondoka, nenda.
Unajua mama mdogo, sikiza nikwambie. Mara nyingi sana huwa unalalamika kuhusu bibi. Afu yule ni mama yako. Mimi nashangaa sijui kwa nini unamsema vibaya.
Sawa. We nenda.
Yaani mama mdogo, nimekuja hapa najua utanishauri vitu vizuri, unaniambia tena bibi mbaya.
Nenda baba, nenda.
Afu yule ni mama yako.
Ngele, nenda mwanangu.
Ah, mimi naenda ndio.
Nenda. Ila utakuja kunitafuta.
Ya duniani tu haya.
Kulikoni na ndugu yangu tena? Na umemfanya nini? Mbona kaloana? Eti wewe vipi?
Yaani nimemkuta anaenda kwenye maji.
Kwenye maji?
Kwenye maji mwanangu.
Ulikwenda kutafuta nini kwenye maji siku zani?
Mimi mwenyewe sikujua, nilikuwa naenda tu, naona naenda naenda.
He. Aya, mwachie basi.
Hebu twendeni.
Mwachie.
Twendeni basi nyumbani.
Huyu nitampeleka mimi mwenyewe nyumbani, sawa? Wewe endelea na mambo yako. Twende dada.
Sikiliza, twende wote.
Wewe nenda na mambo yako. Wewe unajua mama vile anavyokuchukia, unaenda nyumbani kufanya nini? Twende dada, twende nyumbani.
Nyie vipi? Mbona huyu kaloana? Mbona umeloana mwanangu?
Mama, mi nilijikuta tu natembea kwenye maji, sikujua yani sikawa sielewi kitu gani kimenipeleka huko. Ndio baba akaja akaniambia.
Yaani mimi huyu alitoka mama. Alipotoka ameenda. Sasa nikasema mbona akachukua muda mrefu hajarudi? Ndio nikaa nimepata hofu nikasema ngoja nikamwangalia wapi? Bwawani. Nimetoka hapa naenda, ndio namkuta kasimama na baba. Namuuliza baba, ananiambia nimemkuta anaingia nanilii bwawani ndugu yako. Ndio nikamwambia baba, haya niachie huyu niende naye nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa ndani ya maji?
Niko naenda tu sijielewi mamangu, sijui nilikamatwa na nini.
Haya, poleni. Haya, nenda kabadili mwanangu.
Haya, ngoja akabadilishe nguo basi.
Haya.
Hivi we mama, swala langu umelifanyia kazi?
Swala gani?
Hivi kila siku niongeage swala moja tu. Hivi kwa nini nakubembeleza sana we? Nimeshakubembeleza mara ngapi? Kila siku niwe naongea swala moja kwamba eti mpaka nikwambie nakupenda, nakupenda, nakupenda. Hivi nikupende mpaka wapi wewe mtoto wa kike?
Mbona mimi nakupenda sana lakini na nisha kueleza kabisa na unajua, ila swala langu hutaki kulifanyia kazi. Ina maana ni vipi? Labda hebu nipe jibu leo.
Sasa nasema hivi, yani sikuhitaji na wala sikupendi, sikupendi. Laiti ungejua hata usingeniambia upumbavu. Sina shida na wewe wala sina mpango na wewe.
Sikiliza we mama.
Achana na mimi wewe.
Sikiliza we mama. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Uelewe kwamba mimi sika na kwamba taila mimi kukufuatilia wewe. Umenielewa mpaka hapo? Niwe na kufuatilia wewe kama malaika. Nasema hivi, swala langu naomba ulifanyie kazi.
Nimekwambia sikutaki, hunielewi? Sikutaki na wala sikuhitaji na wala sitaki hata kukuona.
Mimi huyu.
Wewe nani mwingine?
Toto wa kike. Mimi ndo mzee Niga. Umenielewa?
Utajua mwenyewe.
Mimi ndo mzee Niga. Kama utaliona tena jua hili, ujue sio mimi Niga, awe mwingine azaliwe mwingine mpya ndo ataitwa Niga.
Kama umeniumba wewe, kwani mimi hata kama ukinitanguliza wewe utaenda wapi?
Kwa wewe. Asante sana kwa maneno yako. Haya, wasalimie kwenu. Wasalimie sana.